Tayib. Kwa hiyo wayurithu alghina, mswaki unarithisha utajiri, wayusahihu almaida, na unasafisha tumbo, wayuqawiha, na kulitia nini? Kulitia nguvu manake. Wayutahiru alqalba, na pia unatoharisha nini? Unatoharisha moyo. Hizi ilikuwa ni faida tu, lakini kuna daraja za mswaki. Kitabu chetu ni kidogo cha watoto, utakuja kuona katika kitabu cha darasa la pili, la tatu, yote yanazungumzwa. Haya, mswaki sunna tupate kwanza, unaitwa muaraki. Tupo muaraki, kwa vile kuna watu wa biashara dunia hii, basi wameturahisishia. Unachukuliwa muaraki kwa ndege, unasafirishwa na kupelekwa nchi nyingine. Huu ni mswaki ambao kaswakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia watu wa Maka, ole wenu muukate, msiukate huo. Kwa huo muaraki haukati kujengewa nyumba wala nini, umejaliwa ni mswaki. Sababu hii hapa petu imeshatiwa madawa, lakini binafsi nimeupata muaraki ule sahihi, maanake asili unakatwa alafu unakuja kupaka kuswakia. Nimeupata Yaman, huu mswaki hauhitaji Colgate, una chumvi. Chumvi sasa unatafuna hivi unasikia mkali sasa, ndio ukali hata wasiku sio unasema ukali alafu kunja uso, kija ukali haipatikani ile. Kwa hiyo unakuwa una chumvi mswaki huu. Kwa hiyo ndiyo sunna. Waliokuwa hawajauona ni huu muaraki. Tupo hapo. Huu unakamatwa hivi, vidole vitatu viko nyuma, cha matusi na shahada, cha katikati na karibu ya nini, karibu na katikati, vinakuwa viko wapi? Nje. Gumba na cha mwisho vinakuwa viko wapi? Viko ndani. Mmeniona? Ole wako nje kwambie kamata, alafu kamate vingine mikwaju. Haya. Kwa hiyo huu ndio mswaki wetu. Kuna mswaki wa kuamkia asubuhi. Huu hawana nidhamu. Baada ya kuanza sunna tena inakuwa nifanye kacha kacha kacha. Lakini kuna mswaki wa sunna. Mswaki wa sunna, unachukua mswaki wako unaweka katikati ya meno hapa. Hapo sema ni yangu mapapache. Unaweka hapa katikati, halafu unaupeleka kulia kwa juu huku. Tupo hapo. Ukisha unaushusha, unaupeleka chini moja kwa moja mpaka huku, kisha unaupandisha pap, unaoleta hapa, unaopiga ulimi mara tatu. Ushapata thawabu. Tena unaukamata mswaki wetu wa sunna. Nataka kutia udhu, udhu wangu ulipata daraja kubwa zaidi, fanya nini? Uswaki. Nataka kusali, uswaki. Pia katika sunna za mswaki, ukitaka kuingia nyumbani, kabla ya kuingia msikitini ufanye nini? Uswaki. Kabla ya kuingia nyumbani ufanye nini? Uswaki. Kabla ya kumtolea mtu salamu ufanye nini? Msitaki ni hamaki nitaji zote hata. Mwenzangu yule anakuja. Halafu katika kanuni za mswaki, mnaona kalamu hii? Kalamu hii imesimama hapa, ndio nguzo. Halafu mimi nikapita huku, mwenzangu akapita huku, tukakutana huku. Ufanye nini? Umpe salamu eh? Tunaenda safari moja, lakini katikati pana nguzo. Fulani kapita huku na mimi nikapita huku, tukakutana hapa mbele. Sunna salamu tayari. Baada ya hiyo salamu alaykum. Ndio inavyotakiwa. Tupo hapo. Kwa hiyo mswaki huu unaokamata hivi, kisha ukamata, unaweka hapa, unaupeleka hapa. Kulia kushoto. Huku ndo kulia.
Wewe kulia huko. Kufahamisha. Basi kulia huko.
Usitaki kumzingua, ndio huko huko. Haya, tunaopeleka wapi? Tukubaliane, kushoto kulia. Kulia yangu ni hii. Tunapeleka wapi? Mbona nilipoelekea huku kulia? Mnajua kulia wapi? Iko wapi kulia ni? Unajua eh? Au mashariki? Haya, napeleka huko ndivyo? Huko ndo mashariki ilikuwa. Nyinyi mmezoea. Haya, sisi na mswaki wetu huu huwezi ukaupeleka kulia. Unaanza katikati, unapeleka wapi? Kushoto, unashuka wapi? Chini, unakuja zako moja kwa moja, unafanya unapandisha, unakuja zako, alafu unamalizia nini? Ulimi. Tupo vizuri hapo eh?